Nimetengua nafasi yake, sio kumsimamisha kazi. Kumsimamisha kazi lazima ufanye uchambuzi ili kubainisha makosa, lakini kwa makosa haya nimetengua nafasi yake ili tuweze kufanyia kazi, baadaye tuweze kufika hapo ambapo umepangalia. Pia nilitengua nafasi ya kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Pwani, na barabara tumepita, tumeiona tangu kule Muhoro, Muhoro ni Pwani, mpaka tunakuja pale Somanga. Kupita katikati pale ndo unakuwa unaacha ile, lakini napo kule tumekuta mashimo ni mengi ambayo hayo mashimo yanatakiwa yazibwe katika masaa 48, lakini napo walichelewa kuyaziba. Na bado nilitoa miongozo mwezi wa 6 kwamba sitaki kuona barabara ina shimo. Na mimi baada ya kutoa mwongozo nilifanya kazi kutafuta fedha. Fedha nimepata mpaka juzi nina bilioni 39 ambazo wameletewa. Kwa hiyo sitarajii kuendelea kuona mashimo, na ndio maana nimesema mpaka mwishoni mwa mwezi wa 8 huyo manager ambaye barabara yake itakuwa na matatizo tutamalizana hapo hapo. Hatuna haja ya kukaa tunatazamana. Tunataka wananchi wapite kwenye barabara. Kama serikali imeshatoa bilioni 39, hata ingekuwa ni barabara ya vumbi lazima irudishwe kwenye hali yake. Lakini ukitoka pale Muhoro unakuja mpaka Somanga, nimegundua kitu kingine kwamba barabara ile haina uwezo tena wa kubeba magari ambayo yamedisainiwa. Nimepita kwenye mizani, ukiangalia kwa siku yanapita magari 500, lakini ni gari moja au mawili ndo ambayo yanakamatwa kwamba yamezidisha uzito. Magari mengine yanakuwa hayajazidisha uzito. Maana yake nini? Ni kwamba barabara hii imedisainiwa kubeba uzito wa viwango vya 3. Tuna uzito wa viwango vya 3, traffic loading capacity 3, tuna uzito wa 10, traffic loading capacity 10, lakini tuna 20 na kwenda juu. Sasa ukiangalia, ukipita kwenye mizani, nimepita mizani ya kwanza kule Pwani, nimekuja hapa Nangurukuru, unakuta kuna kitu kinachofanana. Yanapita magari 400 na 500 katika masaa 24 kwa siku ambayo yanastahili kupimwa, lakini gari moja au mawili ndo yanayozidisha ule mzigo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii barabara pamoja na kwamba ilidesainiwa kwenye capacity hiyo, inaonekana hiyo capacity imeshapungua. Kwa hiyo pamoja na kwamba yanapita magari ambayo yana standard ambayo inakubalika, lakini barabara yenyewe imeshakosa uwezo wa kubeba ile standard ambayo ilisanifiwa kwa ajili ya kubeba uzito huo. Ukitoka pale Muhoro mpaka Somanga unaiona hiyo tabia. Lakini ukitoka Nangurukuru na hivyo tunavyoendelea, sijui tutaishia wapi, unaiona hiyo tabia kwamba kwa lugha ya Kigere tunaita kuna heaving kubwa. Unakuta gari inacheza sana, kunakuwa na kama nyoka hivi, pamoja na kwamba lami ipo, lakini barabara imesha hivi tayari. Hiyo inaonyesha kwamba barabara hii pamoja na uwezo iliyosanifiwa, lakini ule uwezo umepungua. Sasa hoja ni kwa nini umepungua? Kwa hiyo tutahitaji kumweka consultant aje afanye pavement evaluation kwa malengo kwamba kwanza tutaanza na kuziba hizi localized failure pamoja na kuziba mashimo haraka sana. Na nilishukuru kwamba siku ya Jumamosi, leo tuko Jumapili, siku ya Jumamosi wameleta bilioni 5 ili tuweze kukarabati hizi localized failure, lakini na kuyaziba mashimo yote kwenye sera ile ile kwamba shimo halitakiwi kukaa zaidi ya masaa 48. Lakini baada ya hapo tutaleta wataalam consultant aweze kufanya pavement evaluation. Kwa nini barabara imefeli mapema? Ina miaka 12 tu. Tungeweza kutarajia kwamba maeneo ambayo tumeweka lami nyepesi ile ndio ingeondoka, lakini chini kubaki kuko salama. Lakini inavyoonekana mpaka chini nako hakuko salama, ambayo baada ya kupata taarifa basi serikali itaanza kujipanga ili kuja kufanya ukarabati mkubwa.